Tumepokea taarifa mbili, kuona namna gani fedha ambazo zimetolewa na UKAID, kuona kwamba kilichotolewa ndicho ambacho kimetendeka. Lakini mheshimiwa, kwanza tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wana UKAID kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, kwa sababu vyanzo vingi vya maji vimekuwa ni changamoto kubwa sana katika taifa letu. Vyanzo hivi vinakuwa sio endelevu, vinatumika kwa muda mchache kuweza kutoa huduma. Hivyo kutokana na kazi nzuri ambayo amefanya kazi nzuri sana, kwa sababu hata mifugo badala ya kwenda kule kuharibu mazingira, sasa hivi wanaishia nje ambapo wametengenezewa mazingira yao maalum. Hivyo kwa upande wa uzio ambao umejenga kule, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhika kwa 100% kutokana na kazi nzuri ambayo amefanya. Lakini pia tukirudi kwa upande wa birika, mheshimiwa, tuliomba pia BOQ pamoja na testi zote ambazo zilitumika katika ujenzi huu. Ni kitu kizuri zaidi kwamba mlijiongeza mkafanya testi hizo, vipimo vyote viko vizuri. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua mradi huu. Asanteni sana.
Mkongei Ali tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2019. Makofi ya kutosha sana.
Hapo unachukua fresh tu. Check. Hapa bwana speed ya se kakamavu. Hapo singeweza kushindana.
Ili kuweza kuona namna gani miundombinu ilivyokuwa imeboreshwa. Mheshimiwa, kuna milioni 400 zimetolewa, sijui zimeisha zote au bado zimebaki, na kama zimebaki, je, zinaweza kutosheleza kumalizia ujenzi uliobakia?
Ndugu kiongozi wa Mwenge Kitaifa mwaka 2019, mpaka sasa fedha ambazo katika milioni 400 zilizotumika ni milioni 99 tu. Kwa hiyo tuna zaidi ya milioni 301 bado tunaamini katika haya majengo matano tutazisimamia vizuri ili ziweze kukamilisha mwisho wa siku kituo hiki kitoe tija kwa wananchi.
Asante sana, kazi ni nzuri sana ambayo imefanywa hapa. Hongereni sana ndugu wananchi.
Makofi ya kutosha.
Hivyo wananchi, endeleeni kushirikiana katika shughuli za maendeleo kama hizi, kwa sababu umoja ni nguvu na umoja ni mshirikiano. Kutokana na kazi nzuri ambayo mmeifanya hapa, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi katika mradi huu.
Tupige makofi ya kutosha. Ujenzi wa kituo cha afya Samunge umewekwa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa ndugu mzee Mkongei Ali tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2019. Makofi ya kutosha. Piga ya kutosha, piga ya kutosha.
Baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua mradi huu. Asante sana. Tumepata kujionea vipimo vyote vya kitaalamu vimetoka maabara pamoja na payment voucher. Baada ya kukagua vipimo vyote ambavyo zege, nondo pamoja na maji na bloki, kwa kweli vipimo hivyo mheshimiwa, vyote viko vizuri. Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi. Asanteni sana. Kuhusu kituo chetu cha polisi, baadaye tukachukua muda mrefu kidogo kuweza kujadili namna gani kazi ambazo zimefanyika hapa, kwa sababu hata kama ni kituo chetu cha polisi, lakini tuweze kuangalia kama kuna jambo la kushauri, tuweze kushauri, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja, lakini sehemu ni tofauti. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuangalia na vigezo vyote, tukaenda strong room kwanza kuhakikisha kama kweli ni strong room au ni strong room jina. Lakini kiukweli kazi ambayo imefanyika hapa ni kazi nzuri sana. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua kituo hiki cha polisi.
Wapigie tena makofi.